Wanaume tujifunze kuwa na akili zaidi ya hizi tulizonazo hapa Marekani. Tujitahidi tuwe tunajifunza jinsi dunia inavyoenda hapa tulipokuja. Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani popote pale mlipo, kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa na hii ni Congo News. Tupo Cleveland. Kwa nini nilisema hicho ambacho nimekisema hapo mwanzo? Kuna baadhi ya taarifa ambazo zimetrend au ushauri ambao wanawake wanautoa. Unajua sasa hivi wanawake wanaenda kwenye mitandao ya kijamii kutoa ushauri, na ndio maana unaweza ukaona trend ya ndoa ambazo zinazofungwa sasa hivi zina tend kuharibika au kubomoka, kwa sababu mashauri ni mengi sana na kila mtu anajifikiri kwamba yupo sahihi. Huyu mwanamama anadai kwamba yeye hawezi akakubali kwenda kusimamiwa kipindi anajifungua, yupo mjamzito, anataka kujifungua. Yeye anachokitaka ni kwamba mme wake awe pale sehemu husika pale anapojifungua, aone yale ambayo anayopitia. Ndivyo anavyosema, kwa sababu hizo ndo systems za hapa Marekani na huku sio Afrika. Kwa hiyo tuachane na zile tamaduni ambazo tulizokuwa nazo kwamba mama yako mkwe anaweza kaenda akasimamia ikiwa wewe mme utakuwa haupo. Ili yule mwanaume aende kuona kile ambacho anachokipitia mwanamke, baadaye labda awe mtu tofauti kutokana na hilo ambalo ameliona, kuja kuwa mtu tofauti na kumuona mwanamke kama ni wa thamani sana. Kwa mimi nilivyomuelewa anavyomaanisha kwamba wewe mme ukienda kuona kile ambacho anachokipitia, basi hata kama ulikuwa unamtesa, hata kama ulikuwa unaishi naye vibaya, utajitahidi uishi naye vizuri. Na sio njia mbaya ya kutafuta tuseme amani ya ndoa, lakini ni matumizi mabaya ya jukwaa la kutafuta suluhisho la tatizo ambalo linaloendelea kwenye mahusiano yako. Hili swala la watu kujifungua wakisimamiwa na mama zao mkwe ni la kitamaduni na mila. Hizi ni mila za Waafrika. Na ukumbuke historia inaonyesha hivi kwamba wamama ambao wameolewa kipindi cha nyuma wanakaa kwenye ndoa zao kwa muda mrefu, tofauti na hawa ambao wanaodai kwamba inatakiwa mume wake awe pale. Unaweza ukajiuliza shida ni wanaume au shida ni wao wenyewe wanawake, kwa sababu ukiangalia dunia inavyoenda, wanawake wanataka power, wanawake wanataka usawa. Ndivyo Marekani ilivyoundwa. Marekani imeunda kuwe kuna usawa wa mwanamke na mwanaume. Sa tamaduni zetu za Kiafrika zinasema kwamba baba au mwanaume ndiye kiongozi wa familia. Kwa hiyo inatakiwa wale wote ambao wapo chini ya huo uongozi watekeleze kile ambacho baba anachokipenda. Lakini hapa Marekani ni tofauti, hapa kuna usawa. Ndio maana ukiangalia statistic ya watu weusi hapa Marekani, ndio watu ambao wanaokaa kwenye ndoa kwa muda mfupi sana kuliko tena wazungu. Lakini wazungu wamewaacha kwenye hiyo siasa ambayo wewe hauwezi ukaelewa. Swala la ndoa kuwa na amani, mimi siye mshauri wa ndoa na sijihusishi sana na masuala ya ndoa, lakini swala la ndoa kuwa na amani au mtu kukutriti vibaya vibaya au vizuri ni kutokana na uka ya huyo mtu jinsi alivyo. Mtu akitaka akutese, atakutesa kwa njia tofauti tofauti anazozijua. Hivyo ndivyo alivyo. Yaani hivyo ndivyo huyo mtu alivyozoea. Mtu kama ni mtu wa kutesa watu au mtu kama ni mtu ambaye ana roho mbaya, hata ukimpeleka wapi huyu mtu atakuwa na roho mbaya. Ndivyo alivyokuzwa, ndivyo yeye anavyoelewa maisha yake, anatakiwa ayaendeshe. Kuna mtu anaelewa kwamba ndoa yake anataka ipeleke hivi. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akachange hicho ambacho yeye ameamini. Hicho ndio kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Na hata kama unashauri masuala ya ndoa, huwezi ukashauri watu wote, kwa maana ndoa zinaendeshwa tofauti. Kuna ndoa ambazo zina watoto, kuna ndoa ambazo hazina watoto, kuna ndoa ambazo zina watoto wengi, kuna ndoa ambazo zina familia, kuna ndoa ambazo mtu ameoa baba yake na mama yake tena hawapo. Mambo huwa ni mengi sana, na kila mtu atakavyoendesha kitu chake ataendesha tofauti. Sasa haya mafunzo ya kusema kwamba mpaka mama yako mkwe hautaki mama yako mkwe, kwanza huo ni ukosefu wa adabu. Kumtaja mama yako mkwe, kumsingle out mama yako mkwe ambaye hana kosa lolote kuhusiana na hilo swala la yeye kwenda kukusimamia au asikusimamie. Hiyo inaonyesha kwa umbali gani community yetu imeelekea.
Na sasa kama ndo hivyo, hizo ni tamaduni za watu wa hapa. Tujiulize sasa, kwa nini hawa wazee wetu wanaoesha watoto wao kwa njia za mila, kwamba tamaduni za sisi Wabembe ni hivi na hivi, unatakiwa uweke hivi uweke hivi. Hiyo ndio mifumo ambayo tunayotumia, na sisi tunataka tamaduni hizi waziache, kwa sababu haya ndo maisha ya huku Marekani, kwamba mtu akioa aende aoe bure, asitoe hela. Na ndio maana ukiangalia mifumo hapa Marekani watu hawatoi hela pale wanapooa, na ndio maana mtu ana maamuzi ya kufanya kitu chochote anachokitaka. Ukikaa na mtu kwa makubaliano, na yale makubaliano ukiona yamekushinda, unaweza ukaenda ukaishi mwenyewe. Ndivyo wanavyofanya watu weusi na Wamarekani wa hapa, kwamba tutakaa kwa mkataba, kwa kuelewana, bila kutoa kitu chochote. Yeyote yule ambaye atakayechoka nayo mahusiano ataondoka aende aishi maisha yake. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Sasa ninyi watu wa Kongo, watu wa kutoka Afrika, mnachanganya mambo haya. Mambo uweze ukayachanganya na uweze ukaimplement idea ambayo ulionayo ukataka watu wengine wafate kile wewe unachokiamini. Dunia haipo hivyo, maisha hayapo hivyo, watu wapo different. Unavyoishi wewe na watu wa familia yako ni tofauti na mtu mwingine anavyoishi na watu wa familia yake. Unavyoishi wewe na mme wako ni tofauti na mtu mwingine anavyoishi na mme wake, au unavyoishi wewe na mke wako kama unamtesa. Kuna watu wengine hawana hata hizo system za kuwatesa watu. Kwa nini umtese mtu? Kila mtu ana nani system za kuishi, na ndio maana kuna ndoa ambazo zinazovunjika na ndoa zingine zinadumu. Haya mambo yalianza zamani, sio kila ndoa ambayo ilifungwa ilidumu. Wewe ukiona ndoa imekushinda, achana nayo, achana na kuletea watu excuse ambazo hazipo hata kwenye point ambayo unayotaka kumaanisha. Yaani wewe unamaanisha kwamba mme wako anakutesa kwa sababu hajawahi kwenda kusimamia kuona machungu ambayo wewe unayopitia. Hiyo sio kweli, hapo unajidanganya. Hapo unajidanganya. Hili swala nimekuja energetic sana na pressure kutokana na ni swala ambalo mimi nimelisikia mara kwa mara na sisi wa Afrika tunavyokuaga. Mimi naona Afrika tuna tatizo. Yaani mindset za Mwafrika zina shida. Yaani Marekani kuna mambo mengi mazuri. Marekani ni nchi ambayo ina vitu vingi ambavyo tulitakiwa kujifunza, kuachana na hivi ambavyo tunavyofocus navyo. Yaani tukitumia nchi hii tutapata watu wazuri sana, tutapata vijana ambao watakuwa na akili, vijana ambao wana mafanikio, vijana ambao wanasonga mbele, vijana ambao wanamiliki vitu vingi, nyumba nzuri, magari, sehemu nzuri, mtu anamiliki vitu vizuri, unasema yes, huyu yupo Marekani. Lakini tunakuja kujiingiza kwenye sheria zile ambazo zinazotukwamisha tu. Mtu anaunda kesi, mwenzake afungwe, unaona. Hizi hazitotusaidia, na ndio maana ukiangalia hapa Marekani watu weusi hawana mafanikio. Watu weusi wengi hawana mafanikio. Wazungu ndio wamiliki wa vitu vingi hapa. Maana wazungu wanatengeneza kitu alafu wanawaachia watu weusi, weusi ndo wanachukua kabisa na kusema ndivyo wanavyofanya, ndivyo wanavyofanya hivi. Huo ni ujinga. Tuachane na masuala kama hayo. Na hii nchi kama ilivyo huru, wewe ukishindwa na jambo lako ambalo ulilianzisha mwenyewe, si unaondoka. Achana na masuala ya kuja kufundisha watu wengine kitu ambacho wewe kimekuumiza. Hicho kitu akiwaumizi watu wengine, wapo vizuri. Tunakuja kwenye mitandao ya kijamii tu. Kama unakosa jambo la kucreate hapa YouTube na kwenye mitandao ya TikTok, una create content, unatumia idea ulionayo kusaidia watu wengine. Kama ni comedy, unachekesha watu. Kama ni masuala ya msingi, unaongea masuala ya msingi. Lakini masuala ambayo mnayofocus nayo ni masuala ya ovyo sana. Hii ni aibu. Unaona? Nyinyi wenyewe mnapenda tamaduni. Nyinyi wenyewe tena mnakataa tamaduni. Sasa tuwaeleweje? Sisi ambao hatujui, wale ambao hawajui watoto hata waeleweje? Ninyi ambao mnaoongea masuala kama hayo. Madada zetu ambao mnaolewa hapa, labda mnaolewa mjui ndoa ni nini. Ndoa ni swala la watu hawa wawili tu. Na hawa watu wawili hawa ndo wana uwezo wa kuivunja ndoa na wa kuitengeneza ndoa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasaidia wewe kuifanya ndoa yako isivunjike. Hayupo. Kwamba mama yako mkwe ndo limekuwa ni sababu ya wewe kuondoka ni uongo.
Mtu anayetaka ndoa yake kubomoka ni mtu mwenyewe ameijenga ndoa yake, kwa sababu Marekani haijakwambia kwamba mama yako mkwe akikusumbua inatakiwa umng'ang'anie, haijasema hivyo. Kumheshimu mama yako mkwe ni kutokana na wewe ulivyoheshimu mama yako. Kama hukumheshimu mama yako, utaanzaje kumheshimu mama yake ya mtu mwingine? Mimi sioni kama unaweza kumheshimu mama yake ya mwenzako wakati mama yako mwenyewe amekushinda huko ulikotoka. Tuna tatizo kubwa sana ambalo tulilonalo la kufikiria. Kuna masuala mengi ambayo tunatakiwa tufocus nayo, masuala ya elimu, masuala ya kutaka kupata maendeleo. Unaona, tuna focus na masuala ya ndoa zinafanyaje, nimpeleke huyu mwanaume jela, hivi na hivi, ana kesi. Yaani tuna masuala ambayo tunayofocus nayo ambayo yanairudisha community yetu nyuma. Hasa kwa kina mama, mnatafuta mambo mengi sana. Unaona? Na hata wanaume nao wanahusika kwenye masuala mengi ambayo yapo ovyo sana. Lakini mimi siwezi nikaingilia masuala ya mandoa nini. Mimi sioni kama hilo ni swala ambalo tulitakiwa tulifanye hapa. Masuala ya ndoa ni vitu ambavyo vimekuwepo, vipo na vilikuwepo. Na kama wewe hutaki kukaa kwenye ndoa, kaa sehemu yako wewe mwenyewe. Wapo huku Marekani tunawaona watu wanaojifanya kama ni wanaume na ni wanawake, watu wanaotaka kuongoza, sio kuongozwa. Wewe mwenyewe utaamua. Sasa unapokuja kwenye mitandao ya kijamii unakuja kupotosha watu ambao labda maisha yao yanaendelea vizuri, labda ndoa zao zipo vizuri, ukawaaminisha kile ambacho unachokisema ndo kitu sahihi, kumbe sio kitu sahihi. Kama mwenzako anapelekwa na mama mkwe wake hospitalini, na kama amekubali na ameridhia, muache afanye kile anachokitaka. Acheni kushauri watu vitu ambavyo havina msingi, fundisheni watu vitu ambavyo vina tiba, vitu ambavyo vinaleta maendeleo, vinaleta mabadiliko. Kampeni za wanawake ni nyingi hapa Marekani. Ninyi wanaume wenzangu, inatakiwa muwe na akili zaidi ya kuzielewa hizi kodi ambazo zinazoendelea hapa. Vinginevyo wanaume wengi mtaenda jela. Wanaume wengi mtajikuta mpo kwenye matatizo, mtachanganikiwa, mtakunywa bangi, mtapoteza mwelekeo. Yaani ulikuwa na mwelekeo wako, nataka nyumba yako iendeshwe hivi, utakuta uweke majina, nyumba imenunuliwa majina, natakiwa na mimi benki niwe na ya kwangu. Yaani mambo ni mengi ambayo ukiyatathmini unaona kazi hapa ipo. Unaona? Hapa nimekuja kuongea na wanaume ambao mmepewa taarifa hizi kwamba wanawake ambao mpo nao hawataki ninyi kuwapeleka wake zenu na mama au mtu ambaye mnaishi naye karibu, dada au mtu mwingine. Huo ni wito, hiyo ni wake up call kwa wanaume, mmesikia. Lakini kwangu mimi huu ni ujinga, huu ni upotoshaji, maana sisi tunaishi kwa mila na inabidi tujiheshimu mila zetu, kwa sababu mifumo ambayo inayotumika watu kuoa hapa ni ya kimila. Kwa hiyo watu wanapoenda kukaa pamoja waelewe kwamba ni mimi Mwafrika naishi hivi, mimi Mkongomani naishi hivi. Na kama unaona wewe hutakuwa Mkongomani, olewa na mzungu, olewa na Marekani wa huku, ili hayo mambo uyapate kama vile unavyosema, kwa sababu ukiolewa na mtu wa huku utasindikizwa huko hospitalini. Ukiolewa na mtu wa huku utapewa kile ambacho unachokitaka kulingana na sheria za huku. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe dada, mama unayesema kwamba mmeonewa au hauwezi ukampeleka mtu ambaye ni wa upande wa mume wako kufanya masuala kama hayo uliyokuwa unayadai hapo. Mimi naitwa Hussein Kubwa kwenye uchambuzi wa yale ambayo yanayohusu Wakongomani hapa Marekani. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili klipu kama hizi ziwafikie Wakongomani mliopo sehemu mbalimbali. Asante sana kwa sapoti yenu na tutakutana tena kwenye